Well, habari za wakati huu, hope mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu basi ndani ya siku nyingine. Hii wiki ndio imeanza kwa mchaka mchaka wa hali ya juu, kila mtu akiwa katika mishughuliko yake katika kutafuta riziki yake. Anyway, nikukaribishe basi kwa mara nyingine na wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumziwa sana na kumake headline sana sana sana. Of course kuna mambo mengi yaliyotokea, lakini mimi kitu ambacho kimenisogeza hapa muda na wakati kama huu hapa ni kuhusiana na Official Zuchu. Zuchu mtoto wa kike kabisa wa kipekee wa Malkia Khadija Kopa, mama Malkia wa mipasho, unajua. So iko hivyo, habari kubwa leo nisogeza hapa ni kuhusiana na Zuchu. Kuna issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wamekaa wanajiuliza, je, Zuchu yuko kwenye maandalizi ya ndoa, anataka kuolewa ama ni vipi? Na je, huyo ambaye amempata anayetaka kumuoa kwa kipindi hiki ni nani? Unajua, so iko hivyo, nami nikaona ni vyema nikusogezee hii issue jinsi ilivyotokea na watu namna gani wanavyoizungumzia, na je, nani kaposti, ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka kituaminishe kwamba huenda hii ikawa ni maandalizi ya ndoa ya Zuchu. Na kama unavyofahamu, Zuchu ni mwanadada ambaye ameanza muziki hivi karibuni, lakini ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye hii game ama kwenye hii industry ya Bongo Flava. Unajua vile sasa mtu akishasikia tu kwamba Zuchu anataka kuolewa, moja kwa moja fikra zake alizipeleka kwa Diamond, kwa sababu wao ndo walikuwa ndo wametupiwa skendo nyingi sana za kwamba wako na mahusiano. Sasa ukitaka kujua undani wa hii hapa story, basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Right now nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, then utaibofya. Lakini kwa habari nyingine zaidi, usisite kuendelea kutufuatilia kwa ku like, endelea vile vile kutusupport kwa kushare na vitu vingine kama hivyo. Mambo mazuri yote unayapata hapa hapa Hot Chamber. Anyway, kama ilivyo ada, mimi kawaida yangu ni kukujuza kile ambacho kinachokuwa kimenifikia au kukiona kwenye mitandao ya kijamii na kuhisi wewe mwenzangu pia kinaweza kikakutoa sehemu moja ama nyingine, ama kuhabarisha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, especially kwa wasanii. Sasa bana, kupitia Instagram page ya MC Garabi ambaye ni MC maarufu sana, na unapomzungumzia MC ni kama mshereheshaji hivyo wa masherehe ya watu, na MC Garabi amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na mastaa wengi sana na ni mtu famous, unajua ni MC mmoja yani anatisha, of course anafanya kazi vizuri. Sasa kwenye page yake ya Instagram bana, kuna jambo ambalo amelifanya watu tukabaki midomo wazi na kujiuliza, imekuwaje? Mbona MC Garabi anaonekana pale yuko na mama yake Zuchu ama yuko na malkia huyu Khadija Kopa, alafu maneno sasa ya MC Garabi ndio yaliyotoweka sasa midomo wazi na kushangaa kwamba haya mambo ni namna gani vipi. MC Garabi ameposti picha masaa machache yaliyopita akiwa yeye pamoja na mama yake na Zuchu, ama akiwa yeye pamoja na Khadija Kopa. Then akaandika, ugeni wa malkia mjengoni leo umenishtua kidogo, waliokuwa bado wanamvizia Official Zuchu sa itakuwaje? Akaandika swali, who is the luckiest dude? Hashtag akaandika MC Garabi. Sasa unaona hii caption ya MC Garabi, yani ile anasema ugeni wa malkia mjengoni umemshtua kidogo. Na kama unavyojua hii kazi zake ndio hizi za ushereheshaji katika event mbalimbali, ukiwa na send off, ukiwa na kitchen, not kitchen party anyway, kumbe mwanaume, ukiwa na send off, ukiwa na harusi, ukiwa na sherehe yoyote vile, mradi tu ukiwa na mpunga wa kutosha, unaweza ukamuita akakusherehesha sherehe yako. Sasa mtu ambaye huwa anakutana naye ni wale wa booking kwamba bana, mimi nakuhitaji MC kwa ajili ya sherehe ya mtu, ya ndugu yangu ama ya mwanangu ama ya nini, ndio issue ambazo huwa anazizungumzia. Kwa hiyo akikuta ugeni kama huyu, mawazo yake yote huwa yani kwamba hapa kuna issue ya party ambayo napewa, unaona, ama kuna dili la kazi. Ndio hivi sasa hapa tunavyoona malkia huyu ama mama yake na Zuchu yuko na huyu MC, na MC mwenyewe ana hazifu kama afahamu hivyo, unajua hazifu afahamu chochote kinachoendelea. Akaandika ugeni wa malkia mjengoni umemshtua kwa sababu hakujua ni kitu gani ambacho amekuja kukifanya. Then akaandika waliokuwa bado wanamvizia Zuchu sasa itakuwaje? Yani kwamba leo waliokuwa bado Wanamvizia Zuchu kutaka kumuoa ama ni vipi? Sa itakuwaje? Sasa watu wakajiuliza, ina maana MC Garabi amemaanisha kwamba mama alimfuata ofisini kwa ajili ya sherehe ya Zuchu, kwa ajili ya ndoa ya Zuchu? Unaona, watu wengi wakawa wanajiuliza hayo maswali. Sasa ni nani anayetaka kumuoa? Wakati vipindi hivi vya karibuni tumepata kusikia kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu. Diamond Platnumz mbona yupo na ukaribu sana na Zuchu? Mbona zikawa nyingi sana, lakini watu wakawa hawajapata bado majibu. Unajua ule ukaribu uliopo kati ya Diamond na Zuchu katika kazi zao tu na katika mambo mengi sana wanayofanya wakiwa pamoja, watu wanasema mbona Diamond Platnumz yuko na wasanii wengi sana chini ya lebo yake, wakina Queen Darleen, wakina nani, mbona ambatani nao sana kama Zuchu? Hata kwenye mapati utakuta yeye ni kwamba hata kwenye red carpet anakuwa yeye na Zuchu, kila upande yeye na Zuchu. Ndio kwamba kusema bado ni mgeni, bado hajatoa kamba mguuni Zuchu, kwa hiyo lazima akae na wenyeji ama ni vipi? Unajua ni vitu ambavyo vilileta sintofahamu. Sasa hili ndo limezidi kutufungua macho na kujiuliza zaidi kwamba ni mambo gani ambayo yanaendelea. Unaona, moja kwa moja ni kuendea kwenye comment za wadau kuhusiana na hii issue. Kuna huyu akasema mama ana watoto wengi wala si kwa ajili ya Zuchu, yani kafanya kujitia moyo kwamba hapana, anaweza kaja hapo kwa shida nyingine, au anaweza hapo ni sawa kwa ajili ya sherehe, lakini sio Zuchu kwa sababu ana watoto wengi na wakubwa tu, kuna wa kiume wakubwa na wengine bado hawajaoa. Sidhani kama itakuwa ni kwa ajili ya Zuchu. Lakini mwingine akasema hatukubali kirahisi, Zuchu bado jamani, ana wakubwa zake. Yani ni kwamba hapana, ili haliwezi kuwa hivi. Zuchu mbona ana makaka zake, ana wakubwa zake, kwa nini kwamba Zuchu ana wakubwa zake katika familia yao, ana makaka zake, kwa nini hizo ndoa zisiwahusu hao wakubwa zake zije kumuhusu Zuchu? Ukiangalia ni kwamba ni muda mchache sana tangu aingie kwenye game, bado hajaweka vizuri maisha yake. We mama usitutanie bana, unajua. Huyu mwingine akasema usitufokee wala sio Zuchu, akaweka vimoji vya kucheka. Mwingine akasema yetu macho, ngoja tusubiri tuone kuna nini. Huyu mwingine akasema usitutetemeshe. Huyu anasema we tutetemeshe tu na tusipotetemeka wala usijali. Huyu mwingine anasema I can't wait to see, kwa kweli, yani kwamba yeye yuko so excited kuona kile ambacho kitatokea, kama ni kweli ama ni vipi. Huyu mwingine akasema Zuchu ndio kwanza anaanza safari yake, hawezi olewa kwa sasa, hata iweje, labda bwana harusi awe Simba, otherwise hawezi, anajijenga kwanza. Kwa ndio hivyo, wengi wamemtetea Zuchu na wamemuona huyu MC Garabi kama mzinguaji hivi, ni kama anawafokea au anawatetemesha au na yeye anatafuta kiki kwa upande wake, kwa sababu Zuchu ukiangalia bado ni mdogo. Hatuangalii udogo kwenye umri, bali hata katika safari yake hii ya mziki. Kwa mtu kwa akili ya kawaida huwezi kukimbilia ndoa wakati ndo kwanza umeanza kuyatafuta maisha, unaona. Kwa watu wengi sana hapa wamesema hapana, Zuchu hapana, labda mtu mwingine, labda tu mama ameenda mjengoni amemfuata MC Garabi kwa ajili ya ishu nyingine tu, kwa sababu wao wote ni kama tu wasanii, kwa wanaweza wakaongea ishu nyingi au wanaweza wakajenga mipango mingi, sio lazima iwe ndoa ya Zuchu. Sema MC Garabi bana, mimi naona kama ametushtusha tu kwamba sasa itakuwaje kwa wale nao waliokuwa wanamfuatilia au wanamkimbiza kimbiza Zuchu kwa ajili ya ndoa. Nimestajabu kwa yule aliyesema hapana, kwa kweli Zuchu labda olewe na Simba, otherwise hapana, MC wao unatutetemesha. Sijajua wengi mawazo yao wamepeleka kwa Simba kivipi. Mimi sielewi kwako mtazamo wako utakuwa vipi, lakini endelea ku comment hapo kwenye comment section, toa maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue na kupa uhuru huo. Lakini pia endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia endelea kutusupport kwa kulike na kushare pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.